Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibie Niffer aibua mazito ambayo watu wengi hawakuweza kutarajia kama Niffer angeweza kufanya kitu kama hichi. Cha kwanza, Bibie Niffer aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna vitu vingi ambavyo Mange Kimambi amekuwa akinifanyia katika maisha yangu, na leo hii niko hapa kwa ajili ya kueleza kila kitu ambacho kinachoendelea. Mimi binafsi sihitaji msaada wa Mange Kimambi, lakini naona anapambana sana kuweza kuhakikisha ananipa furaha, lakini mimi binafsi sihitaji furaha yake hiyo ambayo anayoitaka yeye, bali ninachotaka mimi ni kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wangu kinakuwa sawa na sio vile ambavyo yeye amekuwa akitaka. Na pia nataka nimkumbushe kitu kimoja, mimi si mtoto kama vile ambavyo anavyonifikiria, na mimi ni mtu mzima na binafsi nafuata sheria za taratibu. Kuwa hapa sio kwamba nimeonewa, ni jukumu langu pia, kwa sababu nimekuwa mtovu wa nidhamu, hivyo nalazimika kuweza kuwa sehemu hii, na pia nipaswa kuweza kuwa mtulivu, na naamini katika hili kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Hivyo aache mara moja kuhusiana na hayo yote ambayo amekuwa akiyafanya, kwani mimi binafsi sipendezewi na kitu ambacho alichokifanya. Sasa kwa hichi ambacho alichoweza kukisema Bibie Mange Kimambi, Bibie Niffer, watu wengi waliweza kucomment na kusema kwamba huyu ndio mwanamke wa shoka. Yaani licha ya kukutwa na makosa, lakini amekuwa akiyadhihirisha makosa yake na kusema kwamba yatupaswa kuweza kukaa na misimamo mingi, kwani huyu Mange Kimambi akiendelea kutufuatilia hivi basi tutajikuta tunaingia kwenye matatizo hata sisi wenyewe hatukuweza kutarajia. Hivyo hatupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha Bibi Mange Kimambi asiwe moja kati ya watu ambao wanapata nafasi ya kutufanya sisi tuwe wadhaifu. Hili ndio jambo la umuhimu, na kwa upande wake tumeweza kuona aliweza kufunguka vitu vingi, kisha akasema kwamba mimi binafsi natamani kuweza kuyaongea mengi ambayo yanayonisibu, lakini wacha ninyamaze, lakini ipo siku nitakuja kusema, na binafsi nitawaambia ni kwa nini nimeamua kunyamaza, kwa sababu kuna vitu vingi kwa kipindi hiki vimekuwa vikiendelea na binafsi sifurahishiwi navyo, na mimi kama mwanamke natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, kwani watu wengi wamekuwa wakiniattack katika kila jambo ambalo ninalolipiga. Lakini licha ya haya yote Bibi Niffer aliweza kuyasema, watu wengi waliweza kusema kwamba kiukweli kwa hichi ambacho alichoweza kukisema binti huyu, sisi sote tunamappreciate kwa 100%, na hichi alichoweza kukisema ni pointi kubwa sana, hivyo hatupaswi kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuweza kuvifanya, na ukizingatia muda wetu ni mchache, hivyo hatupaswi kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika mipango yetu ambayo tumeweza kudhibiti kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo yanavyozidi kuenea mitandaoni kuhusiana na hili sakata zima la Bibie Niffer pamoja na Mange Kimambi. Tumeweza kuona ni namna gani ambavyo alivyoweza kupigwa mikwala mikubwa na Bibie Niffer. Mimi nataka nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi bora ya wewe kuweza kupata kitu cha umuhimu katika maisha yako.